Anayekusikiliza, na kama mwanamke kupata mume anayemsikiliza na kumwangalia hata kama hana kitu. Mapenzi ni utajiri. Lakini tunawavunja nguvu vijana. Leo tuna lugha tunasema mwanamume mistari. Unavyowaona vijana wengi sasa hivi, mpaka kuwaelekeza kuongea na mkewe, umfundishe, umwandikie, anahifadhi kama hadithi. Mwanamume hana mistari. Na ndiyo maana hata ule utamaduni walioukuta baba yangu Sheikh Talib, sasa hivi hakuna chakula kufunikwa kwa kawa. Watu walikuwa wanatoa mistari kichwani, kawa inaandikwa maneno, kabla hujala unaridhika na ile kawa. Chakula kimefunikwa, unaona kawa limewekaa pale, linakwambia sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Leo chakula kwenye poti, ukirudi kahangaika nalo mwenyewe. Unafungua unakata, unajing'ata, unahuruma mpaka mimi unafungua poti limekazwa utafikiri na kufuli. Shekhe, wali ugali sharti utengenezwe ule, unapambwa. Sasa hivi watu wanamimina kwenye poti kutu maji kibao kwenye poti, ugali nao unanyekua nyekua maji. Muamala huu umepotea kwenye ndoa, ndio maana watu hawana huruma. Mume hajawahi kumwambia mkewe na kupenda, na mke hajawahi kumwambia mumewe na kupenda asante. Bali hayupo anayerudi nyumbani kwake akatoa salamu, anarudi ananyata kwa sababu hamuamini, ananyata namna hii, pengine viatu kakamata. Unarudi kwako unanyata. Hakuna mapenzi. Na ndio maana hatuwapendi watoto wetu, hatuwajali watoto wetu. Mwanao kaiba, kafanyaje, kafanyaje, yule ni mwanao. Muungwana hawezi kutelekeza mwanawe hata kama kafanyaje. Wako ni wako, nguruwe hasusiwi shamba. Kuna watu hawataki watoto kwa sababu gani? Alisikia kati ya mimba nyumba fulani. Huwezi kumtelekeza mwanao, ukamtupa mwanao kwa sababu ya kosa alilofanya yeye. Unamsaidiaje mwanao? Ndio kashakosea mwanao, mtaalamu wa kubeti, unamsaidiaje kumtoa huko? Muoneshe mapenzi, kaa naye, zungumza naye. Sasa leo ifike wakati watu wakae.